Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani? Ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka na pia wikendi yako ilikuwa ni ya baraka. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki, kipindi ambacho hutuinua kiroho, kipindi ambacho hutuanzishia siku yetu kama imebarikiwa. Asubuhi ya leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Walter Mutevu kutoka kanisa la ABC Ngamba Wamunyu Pastorate. Tutaanza pamoja naye hii siku na tuendelee pamoja naye hii wiki yote, akitubariki, akitunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake ambalo atakuwa anatuletea kila asubuhi kupitia hiki kipindi. Na wadha wa kipindi chenyewe ni mimi Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba karibu tukaweza na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Yesu asifiwe. Mpendwa, karibu kwa neno la Mungu. Tunaweza omba ili tusikize neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili yangu na mtazamaji, kwa ajili ya wote wanaotazama, Baba wa mbinguni, kipindi cha sasa, ili uweze kutusamehe dhambi zetu na utubariki. Na kuomba Bwana wa majeshi, kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwetu, tembea nasi katika kila jambo. Tunanena neno lako Baba, hapo twaomba utuongoze. Roho Mtakatifu, jidhihirishe katika maisha yetu na katika mwenendo wa kila jambo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Mungu akubariki sana mtazamaji. Sasa ni siku ingine njema ambayo Mungu ametujalia kuishi. Na hapo tunasoma Biblia kitabu cha Zaburi sura hiyo ya 16 mstari wa 7, wa 9 na wa 11, ambapo Biblia inatufundisha kuhusu furaha. Wakristo wameitwa na Mungu na Mungu anataka tumfurahie. Ukisoma mstari huo wa 7, Biblia yangu ya Kiswahili inasema, nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri, naam, mtima wangu unamfurahi, unanifundisha usiku. Mstari wa 9 unasema, kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unanishangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Asante. Mstari wa 11 unasema, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako siku ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Biblia hapa inatupatia shauri na kusudi ya kufurahia. Tunaposema Mkristo afurahi na tumfurahie Bwana, ni tabia za rohoni. Katika maisha ya kila siku, Mkristo anapaswa kujifundisha kutenda matendo ambayo yataendelea kumubadilisha awe kiumbe kipya na uwe kiumbe kipya kwa ajili ya kukaa ndani ya Yesu. Kama vile umeokoka, una tumaini ya milele, Mungu anakupenda, umeujua upendo wa Mungu, umeujua uwepo wa Mungu katika maisha yako. Basi mpendwa, inakubidi pia uweze kuwa kila siku unamtazama Mungu na umtazame Mungu kwa kumfurahia Mungu kwa matendo aliyokutendea. Hapo utatamani kufanya nini? Kumfurahia Mungu na kumpenda katika shughuli zako za siku. Mfurahie Mungu kwa maana Mungu amekutendea makuu. Katika mambo yote utakayotenda, onyeshe Mungu ya kwamba unampenda. Na hapo utakaa siku nzima katika kuwaza upendo wa Mungu kwako na kumshukuru Mungu kwa matendo yake ya ajabu katika maumbile ya watu. Unapotazama watu wako, wewe kama uko na familia, Kama familia yako, wazazi wako, ndugu zako na watu wa ukoo wako. Hapo inadhihirisha upendo wa Mungu na ukuu wa Mungu katika maisha yako. Na unapoutazama na unapotazama jinsi Mungu amewalinda na jinsi Mungu ametembea nanyi, utaona kuna hitaji na kuna haja ya kumfurahia Mungu ukikumbuka matendo yake, dunia ambayo ameumba na vyote vilivyomo ndani yake. Ukikumbuka vitu vyote Mungu ameumba na ukiona vile majira yalivyo, watu ambao utashirikiana nao katika maisha yako ya kila siku na viumbe vyote Mungu ameumba ambazo unakaa nazo katika maisha ya kila siku, itakubidi ujifundishe kumfurahia Mungu. Hayo ni adabu na ni nidhamu za rohoni kumfurahia Mungu. Wakristo mara yote Mungu anataka tuwe tunamfurahia. Kama vile huyu mwandishi wa Zaburi hiyo ya 16 anasema, nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. Basi ona kusudi, utaanza siku ya furaha na furaha moja, ili uwe na siku yenye furaha. Jifundishe kumuhimidi Mungu, kwa maana Mungu amekufanya nini? Amekupa ushauri, atakuongoza kwa siku nzima, atakulinda, amekulinda usiku. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Wakati wa kulala ulifikiria nini? Ni mambo yapi Mungu aliweka kwa moyo wako ambayo utaweza kuyafanya kwa siku nzima? Hayo mambo Mungu ameweka moyoni mwako, unapoyafikiria na kuyafanya, kama amekuamsha uombe, kama amekuamsha ufanye kazi kwa bidii, hayo mambo ambayo Mungu ameweka kwa moyo wako usiku, basi yanapaswa kukuinua na kukusukuma, yawe msukumo wako, ili uweze kumuhimidi Mungu na kumfurahia, kwa kuwa Mungu anakupenda na ameumba vyote alivyoumba. Wewe kila siku kumbuka ya kwamba Mungu anakupenda na makusudi ya Mungu kwako ni gani? Kwa sababu tunapoamka kila siku, umejaliwa maisha na umejaliwa siku ya leo, Mungu akiwa na kusudi na wewe, amekulinda mchana kutwa, alikulinda usiku kutwa, akiwa na makusudi mema ndani yako. Makusudi ya Mungu kwako ni kukuokoa, ni kukubariki, ni kukuongoza. Nawe ujipeane kwa huyu Mungu ili uweze kutembea naye. Atembee na wewe katika mambo yote, atembee na wewe katika njia zote. Hatimaye mwisho wa siku ama asubuhi utaona aliyokutendea Mungu. Basi utajifundisha mambo matatu katika kutembea na Mungu. Hapo utajifundisha kumuhimidi Bwana. Wewe mwenyewe ujifundishe kumuhimidi Bwana. Futa moyo wako, moyoni mwako, kumbuka mchana na usiku matendo mema Mungu aliyotenda kila siku na kila wakati. Kumbuka mambo ambayo Mungu ameweka kwa moyo wako. Tafuta na fahamu vitu na mambo yale yanayotia furaha moyoni mwako, kwa kuwa yafunulie hapo mbele ya Mungu. Na katika wimbo, unaweza imba wimbo, unaweza taja, unaweza fanya kazi ambayo itafurahisha moyo wako, kwa maana siku yote utakuwa ukimfurahia Bwana. Na ukijifurahisha katika Bwana, hapo utajifunza kukaa na Yesu na kutembea naye katika hali zote, hali ya maisha yako yote, hali zote ambazo utakutana nazo. Hapo utajifunza kukaa na Yesu na utakuwa na Yesu katika hali zako kila wakati, kumfurahia Mungu na kumpenda. Jifundishe kila mara kumfurahia Mungu na kumpenda. Basi mwisho itakubidi pia kutunza roho yako na kujaza roho yako furaha na kufurahia wokovu wako wa kila wakati. Asante, na ninaamini Mungu ataweza kutembea na wewe, atakulinda. Tuombe. Mungu mtakatifu, ninakushukuru sana kwa uwepo wako katika maisha ya mtumishi wako. Naomba Baba wa mbinguni, katika siku ya leo na katika shughuli zote tutakazofanya, ujidhihirishe kwa maisha yetu na utukumbushe kukufurahia katika hali zote. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na wewe ni mkuu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amina.
Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ndugu zangu na dada zangu, tumeweza na kuhimizwa kwamba tunafaa kufurahia kila wakati. Tumuhimidi Mwenyezi Mungu, tumpende na tumshukuru katika hali zozote zile. Wakati ambapo tunafurahia, wakati ambapo mambo yanaenda shwari, wakati ambapo hata tumeweza na kupatana na changamoto, tumeweza na kupatana na majaribu, yaani tumfurahie Mwenyezi Mungu na tumshukuru Kila wakati tusije tukawa wale watu ambao tunamkumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu wakati ambapo tumeweza na kuona baraka, hata wakati ambapo tumeweza na kupitia katika changamoto za aina mbalimbali, wakati ambapo tumeweza na kupatana na majaribu ya aina mbalimbali, tuweze na kumshukuru pia na tuweze na kumpenda na kumfurahia, maana yeye ni Mungu kwetu, ni baba yetu kila wakati. Reverend, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya hilo neno ambalo umeweza na kutuletea. Hakika Mungu ni mwema na endelee na kukubariki. Mtazamaji wangu, ninakushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akuongoze kwa siku yote, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.